Chukua neno la Mungu tuweze kuwa na neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa kwanza. Ni hapo tunaingia katika neno letu la leo. Na leo nataka nifundishe, kuna kitu Mungu alikuwa, tulipokuwa tumemaliza mkesha, Mungu akaniongelesha na najua kitakusaidia kwa maana ni ufunuo na rema kutoka kwa Mungu. Haleluya. Nataka nifundishe vita vya kuchelewa. Kuchelewa, sema kuchelewa. Kuchelewa, kuna aina mbalimbali za kuchelewa au kuchelewa tunaelewa. Kwa mfano, mtu anaweza akakuambia tukutane saa 6 za mchana, halafu unachelewa. Kuchelewa yoyote ina sababu. Amen. Kuchelewa yoyote ina sababu, iwe ya kawaida au iwe yenye inakuwa katika ulimwengu wa roho. Kuchelewa yoyote ina maelezo au ina sababu. Ina sababu. Mtu anaweza akakuambia tukutane saa 6, lakini hiyo saa 6 unapokuwa unaelekea, pengine umetumia pikipiki au pengine umetumia gari, unakuta foleni. Unapokuta foleni unaona kwamba imekula saa, na unaenda kuta umefika saa 6 na dakika 30, unakuta kwamba unaambiwa kwamba umechelewa. Lakini kuchelewa sio kusudi lako, lakini kwa maana ulikutana foleni ya magari, ulikutana jambo fulani ambalo likawa limekuzuia ili usifike kwa muda uliopangwa au kwa muda uliokusudiwa. Hii ndio inaitwa kuchelewa. Ama unaweza kuwa umepewa kwamba tukutane au saa 8 za mchana, na sasa unajiandaa saa 6, saa 7, lakini inapokuwa unatoka nyumbani mvua zinanyesha. Mvua zinaponyesha na zinanyesha kiasi kwamba huwezi kuendelea na safari ili uwahi kwa ile saa 8 uliyopewa. Halafu unajikuta kwamba mvua zinakatika, imekuwa saa 9. Kwa hiyo naenda kwenye eneo lile ambalo mliambiwa mtakutana, unaambiwa umechelewa. Kwa hiyo kuchelewa yoyote ina sababu, na hizi sababu ndio tunataka tushughulikie leo katika jina la Yesu. Angalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa kwanza, nasema, ndipo tulipogeuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Amen. Angalia Kumbukumbu la Torati 11, 11, 14. Ndipo nitakapo wapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Rudia hiyo nafasi. Ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Haleluya. Chukua nafasi ukae. Waendesha vyombo watugusie pale uliokusa jana, pale ulipogusa jana, ili kuweka hizi pale ulipogusa jana ni pale palipo na shida ambayo inasumbua spika hizi. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana atakubariki leo. Nataka niongee juu ya vita vya kuchelewa, na kwa machache nimetangulia kuongea kwa lugha inayoeleweka kwamba unaweza ukapewa Nafasi. Unaweza ukapewa ahadi kwamba njoo saa 8 za mchana nitafanya hivi kwa ajili yako. Sasa katika hiyo saa 8 kunatokea kizuizi, huenda ni foleni inakuzuia na inakusababishia jambo linaitwa kuchelewa, au kunaweza kutokea ajali, au kunaweza kutokea mgeni ambaye anatokea kwa wakati ule. Na hivi ndivyo adui anavyotumika kwa watu kuchelewa, kwa watu kuchelewa, kwa sababu sababu zinakuwepo. Kila nyuma ya kuchelewa kuna sababu. Kila nyuma ya kuchelewa kuna sababu. Na utakuta wanakuambia umechelewa juu ya nini, unasema nilikutana foleni njiani, kwa hiyo kwa kupitisha gari langu au pikipiki tukawa tumesumbuliwa, kwa maana tulikutana na mvua, ama tulikutana na watu, ama tulikutana na lori likawa limesimama kwenye njia ikatushinda kulikwepa. Ndio imekuwa sababu na singizio yetu kuchelewa. Unajikuta kwamba hii ndio sababu, lakini sasa ni sababu, lakini umeshachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshachelewa ndio ni sababu, lakini umeshachelewa. Halafu unaona kwamba hivi vitu vinakutokea mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mambo yako hayatimie kwa wakati uliopangwa, kwa maana kuna kitu cha kiroho au kuna vita vinaendelea ili viweze kuchelewesha hatima yako au vicheleweshe mipango unayoipanga au ahadi unazoambiwa. Na unakuta yule aliyekuahidi, unakuta kwamba amepanga mambo mengine na anakuambia, kwani wewe ulisubiri mpaka saa 8, haungekuja basi saa 6 ili basi uwe unakaa unazunguka tu katika lile eneo ukisubiri saa tulizokubaliana ziweze kutimia? Unakuta kwamba hukukumbuka, unamwambia hapana, sikukumbuka hiyo, mimi nilijua ya kwamba nitachukua pikipiki alafu baada ya dakika chache nitakuwa nimefika. Anakuambia sasa umechelewa, njoo tena kesho. Unakuta kesho anasema njoo kesho, unasema saa ngapi? Anasema mumuambie pale kwenye kiti aje kesho itakapokuwa saa 7. Alafu unasema haina neno, nitakuja. Unaona hiyo saa 7, alafu unaona ulimwengu wa roho unainua kitu fulani ili tena pia, alafu unajikuta kwamba umeanguka kwenye mtego pia wa kuchelewa. Mvua zinatokea, unasema hizi aliyeniahidi atatambua na ataelewa kwamba mvua zimenyesha. Unafika baada ya mvua kukatika, imekuwa saa 8. Anamwambia mwambie basi ilio tulioahidiana naye, nimeona amechelewa mara mbili mara tatu, mwambie hafai, hafai. Unaona unapoteza kitu cha muhimu kwa maana kwa sababu ya singizio la kuchelewa. Lakini sasa hivi vitu unashindwa kuelewa kwa nini ninapokuwa nimetamkiwa jambo hutokea upinzani, hutokea vitu vinavyokwenda kinyume cha kile nilichoahidiwa. Kwa nini nikipewa kwamba nifike kwa muda fulani, huwa unakuta muda ule tumbo linauma. Tumbo linauma kwa muda mliopanga, tumbo linauma. Unajikuta singizio ya jana ilikuwa mvua, singizio ya juzi ilikuwa ni foleni, na singizio ya leo inakuwa tumbo. Tumbo linaanza, unauliza sijakula hata vyakula vingenidhuru, lakini kwa nini tumbo linakata mpaka unajikuta kwamba unaanza kuendesha mpaka hiyo saa zikisha kutimia, kama ilikuwa ni saa 9 inaenda kutulia saa 11, unakuwa umeshachelewa. Sasa mwenyewe unajiambia sitakiwe kwenda, labda nitaenda kesho niombe masamaha kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Unaleta singizio kwamba nilipotaka kutoka nikasikia tumbo linauma. Tumbo liliuma kweli, nikatumia madawa, ilikuwa haikutulia, lilikwenda kutulia saa 11. Hivi ndivyo vinaitwa vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna ulimwengu wa giza, kuna ulimwengu wa uchawi, Kuna ulimwengu wa kuzimu ambao unaitwa kuzimu au unaitwa Hades au unaitwa ulimwengu unaozuia watu wasiingie katika hatima zao au wasiingie katika vile walivyokusudiwa. Na hawa ndio unaona wanakutengenezea michoro. Sema michoro. Inaitwa michoro ya kichawi. Wameona ulichoahidiwa, wanakuchorea mchoro utakao kupeleka kinyume cha kile ambacho umeahidiwa. Adui akiona kwamba huyu mtu yuko katika mji wa Butembo na nimeona kesho yake, huyu mtu anaweza kaolewa na mtu mkubwa katika mji huu, au mfanyabiashara mkubwa au waziri au mtu mkubwa, anatengeneza mchoro akupeleke. Anaweza kafanya mpango, watu wanapata magonjwa katika mji wenu wa kuzaliwa, na unakuta sasa unachaguliwa kwamba ni wewe uende uwalinde kule. Kumbe kuna kitu ambacho adui ametengeneza ili sasa akupeleke mbali, ili sasa huyu mtu mfanyabiashara awe na ugumu wa kukuona, awe na ugumu wa kukutana na wewe. Anakupeleka mahali ambapo hutawahi kukutana naye, na hii inakuwa ni roho tu ya kuchelewesha hatua zako. Kuna sababu unakuta kwamba wamekuchagua, wanasema sasa dada, unaona tate yako hana mtu wa kumchotea maji na unajua wamezeeka, sasa inabidi wewe uende kuna. Kwani nitoke Butembo niende huko? Sasa wanakuambia tumeona na familia imeamua uende huko. Kumbe adui amefanya mchoro, amechonga mchoro ili akupeleke kwa kijijini, mahali ambapo yule mfanyabiashara atakuwa na ugumu wa kukuona, atakuwa na ugumu wa kutambua ulipo. Anapotosha ramani yako. Sema nakataa kila mchoro wa kichawi wa kunipeleka mbali na baraka zangu na uzima katika jina la Yesu. Naona uelewe, naona hujaelewa, utaelewa. Hivi ndivyo adui anavyofanya kwenye maisha ya watu, na hivi ndivyo vinavyoleta watu wanachelewa kufikia kile ambacho umekipanga au kile ambacho kiko mbele yako, kwa sababu ulimwengu wa giza una uwezo wa kuona kile kinachotokea mbele. Ulimwengu wa giza au ulimwengu ya wachawi au ulimwengu ya wafrima au ulimwengu ya kishetani ina uwezo wa kuona kile kinatokea mbele. Hata wewe kama hauoni, wewe unaweza ukaona leo, kwa sababu tabia ya watu wanaona leo. Unajua, ungeona kesho yako, haungeomba jinsi unavyoomba. Watu unapofunuliwa au unapata nafasi au unapata neema ya kuiona kesho yako, pengine kwenye ufunuo au pengine kwenye sauti ya Mungu, hautaomba kama kawaida, utaomba zaidi ya kawaida, kwa sababu tayari umeona kitu kesho. Na shetani au mapepo au wanaotumikia muovu wanaweza wakakusoma, wanaweza wakaisoma kesho, wanaweza wakaisoma kesho yako na kutengeneza roho ya kuchelewa au roho ya kuzunguka mahala pamoja. Unajikuta umezunguka mahala pamoja, hutoboi, hutoki, kwa sababu adui ametengeneza kitu cha kukuzuia. Anasema katika Kumbukumbu la Torati, anasema na mvua wako nitaileta kwa wakati wake. Hapana mvua itakayotokea na haina na hamna hitaji ya mvua. Anasema nitaleta mvua ya maska, nitaleta pia na mvua ya vuli. Mvua ya maska ni kusema nini? Wakati watu wamepanda mashamba, wanahitaji mvua itakayoshuka ili kuweza kusaidia udongo ulainike na zile mbegu ziweze kuwa na nguvu ziote.
Kisha kunatokea mvua ya vuli. Mvua ya vuli ni nini? Ni mvua inatokea kama umande, ije itengeneze mimea, na unaiona mimea inakuwa kabisa green, inakuwa na hali ambayo unaifurahia. Hiyo ndio inaitwa mvua ya vuli. Kisha kikija kipindi kingine ndio unaona kinatokea kipindi hii. Mvua zote zinakuwa zinakuandalia mavuno mema, zinakuwa zinakuandalia mavuno mema. Ndio anasema zitanyesha kwa wakati wake, kwa sababu mvua zikinyesha wakati ya shamba kuchanua, hizo ni mvua za uharibifu. Ukiona shamba limetoa maua, ua zake zimetoa, hata yawe mihindi hata chochote, imemea kabisa, imemea. Ikinyeshewa mvua ambayo ni hatari, hiyo ni mvua ya uharibifu. Hiyo ni mvua hadui ambayo imenyesha kwa muda ambao haitakiwi. Kwa hiyo imeharibu kwa sababu imenyesha kwa wakati ambao haitakiwi. Ina maana manake kukitokea kizuizi ambacho kinatokea katika muda uliopangiliwa kubarikiwa, manake hii kizuio ni adui amekituma ili kuchelewesha hatua yako. Nani ananielewa hapa? Sasa angalia, Mungu, neno la Mungu linasema tulivyokuwa tumezunguka milima ya Seiri kwa muda mrefu sana, tukawa tukizunguka. Anasema tukashika njia na safari yetu kuelekea bahari ya Shamu. Kuelekea bahari ya Shamu. Angalia watu wanaoenda Kanaani, lakini tena wanazunguka wanaelekea bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ni mahali ambapo walitokea, walivuka wakati Farao na jeshi lake walizama. Lakini tena wanaenda kurejea kwenye bahari ya Shamu, manake wanarudishwa nyuma. Sijui kama unanielewa. Anasema hivi, tukashika safari zetu, tukaendelea, tukaelekea tena bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ni mahali ambapo Mungu alimtumia Musa na bahari ikawafungukia, wakapata njia wakavuka. Lakini tena katika safari ya kwenda Kanaani wakajikuta tena wamerudi kwenye bahari ya Shamu. Tukashika njia. Akasema tulivyotaka kikitendeka hapo, tukawa tukizunguka milima ya Seiri, milima ya Seiri kwa muda mwingi. Anasema kwa siku nyingi tukawa tunaizunguka, hatuende popote, hatufiki popote, tukawa tunazunguka, tukawa tunazunguka, tukawa tunazunguka, tukawa tunazunguka milima ya Seiri. Seiri ni nani? Ni Esau. Esau. Na mnajua historia ya Esau. Ndio hawa Musa na Israeli wanazunguka milima ya Esau, ndio inaitwa Seiri. Wanazunguka, wanadhania wanaenda, lakini kumbe hawaendi. Wako nafikiria wanaenda, kumbe hawaendi. Wanajaribu hawatoboi, wanajaribu hawatoboi. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri kwa muda mrefu. Sasa neno la Mungu likawatokea kwamba geuka. Haleluya. Mbia jirani yako geuka. Akasema geuka, muende upande ule. Ndio Mungu akawaonyesha direction, ndio Mungu akawaonyesha njia. Akasema geuka, geukeni, geukeni mkaende pande la kaskazini. Ndio muende kaskazini. Ndio Mungu sasa hatimaye Mungu akawaonyesha, akawaambia mmezunguka vya kutosha. Kumbe pia Mungu akawa ameona, akawa ameangalia hawa watu kwa nini hawaendi? Hawa watu kwa nini hawaendi? Kumbe adui yao amewatengenezea kitu kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinawasababisha wazunguke mahala pamoja, warudi tena Shamu, warudi tena Shamu. Sema sitarudia Shamu katika jina la Yesu. Kurudi ni kule kule walikovuka. Yaani unarudia tena ambako ulitoka. Ndio unaweza kuta kwamba umefika Butembo, roho tena inakugusa, inasema rudi kule ulikohama.
Unaenda tena, unataka urudi tena kule uliko, unasema hiyo nao ni mji mkubwa, hiyo nao ni mji mkubwa na ina biashara na ina kazi, wacha turudi kule. Unajikuta kwamba umerudia Isale kwa sababu umerudishwa. Wakati ambapo ulikuwa umefika katika mji mkubwa, lakini tena unajikuta tena umerudia katika milima yenu ya kuzaliwa, umerudia tena katika milima ya laana, umerudia katika milima ambayo haina baraka, ambayo inakuchelewesha. Wakajikuta wanazunguka milima ya Seiri. Ndipo sauti ya Mungu ikatokea, Musa ikamwambia, mumezunguka ya kutosha, mumehangaika juu ya milima hii ya kutosha, geukeni sasa, mushike njia, mwende upande wa kaskazini, mwende upande wa kaskazini. Maana sauti ya Mungu ndio inaweza ikakusaidia na kukupa ushindi mahali umechelewa. Haleluya! Mahali umekwama, mahali umechelewa, unahitaji sauti ya Mungu. Ikasema muende kaskazini. Angalia, hii ndio tatizo kubwa ambalo lilikuwa katika maisha ya Petro. Na Yesu alipokutana naye alimwambia tupa jarivyo upande huu. Ukiangalia katika Yohana, alipoenda kwenye upande Mungu alilomwagiza, ndipo wakapata samaki wengi. Wakati walikuwa wameenda kwa maongozi yao, wameenda kwa vile walivyoamua, kumbe miungu ile iliyozuia Zabuloni na Naftali ikawa imewazuia. Angalia katika Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 46, utaangalia tatizo moja lililokuwa katika mji wa Petro. Na ukisoma katika Mathayo 4, ukiangalia katika 15 na kushuka, ndio utaelewa ninachoongea hapa. Utakuta kwamba kuna mambo makubwa ambayo yalikuwa yanazunguka na kuweza kuchelewesha hawa watu katika hatima zao na maisha yao. Katika Yohana mlango wake ule wa kwanza mstari wa 46 nasema, Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno njema kutoka Nazareti? Soma hiyo neno. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu alipomuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nilikuona. Filipo akamwambia Nathanaeli, akamwambia, tunatokea Nazareti, lakini tunabeba Kristo, tunabeba Masia, tunabeba Mungu. Nathanaeli akamwambia Filipo, inawezekana hujajua Nazareti. Akasema, sijawa, kitu mnachoongea ni chema, lakini kwa sababu umeongea kinatokea Nazareti. Akamwambia haiwezekani. Kwa maana ni watu waliokwama, ni watu waliochelewa, ni watu ambao nchi nzima na watu wote wanajua katika familia ya Zabuloni na Naftali ambaye wanakaa Nazareti, hakuna habari njema, hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa reference, hakuna kitu cha baraka, hakuna kitu cha ushindi, hakuna kitu cha ziada, hakuna kitu cha kusaidia watu. Hawa wanapigika, hawa hawana kitu chema. Lawezaje neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Hata Yesu alipoona Nathanaeli anakuja, akasema huyu Nathanaeli ni mtu hana hila ndani yake, ni Mwisraeli wa kweli anayejua kabisa, anayejua. Kamwona, kamtazama, wala Yesu hakumhukumu. Yesu hakumhukumu kwa maana alichoongea Nathanaeli ilikuwa ni kweli. Amen. Amen. Kwa sababu hawa watu waliishi chini ya mikwamisho, waliishi chini ya kivuli cha mauti. Angalia katika Mathayo 4 utaona ambacho kilikuwa kinawakwamisha watu wa Nazareti.
Watu wa Nazareti katika Mathayo mlango ule wa Mathayo mlango wa 4 mstari wa 15 nasema hivi. Angalia katika mstari wa 13 tuende hadi ule wa 16. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali na bahari, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa chini ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea siku zile Yesu akaanza kuambia, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nazareti ilikuwa ni miji iliyo kwenye jimbo moja lilikuwa naitwa Galilaya. Galilaya ndio ilikuwa mkoa au province au jimbo, lakini sasa miji yake ni Galilaya, ni ile Nazareti, ni ile Ganazareti na Ganazareti, Nazareti na ile miji ya Magadala. Hiyo yote ilikuwa katika jimbo linaloitwa Galilaya. Hata mpaka sasa ni jimbo, mpaka sasa ni province. Lakini sasa anasema waliokaa chini ya uvuli wa mauti, waliokaa chini ya uvuli wa mauti. Jambo la pili ilikuwa giza. Hivi vitu viwili viliwashughulikia ili historia iandikwe. Hakuna jambo njema lawezaje kutokea Nazareti. Mahali pa giza patatokea nuru namna gani? Mahali pa mauti patatokea baraka namna gani? Yaani Nazareti kuna vitu vya kufa, ndio unamaanisha uvuli wa mauti. Sijui kama umesoma, angalia, soma vizuri, soma vizuri. Anasema nao waliokaa chini ya uvuli wa mauti, nao waliokaa chini ya uvuli wa mauti, nao waliokaa chini ya giza kubwa. Mambo mawili yaliyoua hatima zao na maisha yao. Leo hii Bwana atakusaidia katika jina la Yesu. Najua kuna familia nyingi ambazo hata ukizieleza, hata wewe ukieleza kwamba nimetokea katika familia ya Kabulume, wanakuambia Kabulume, unasema ndio, mimi ni mjukuu wa Kabulume. Oh, wanakumbuka historia inasemaje juu ya Kabulume? Hawa ni watu hawana nguvu. Yaani mtu anasema okay. Anakubali karibu mara tatu mara 10. Kabulume. Kabulume. Wale ambao walianzia kule kipande kile kule nani? Kule nani? Kule Matembe, unasema hapo ndiko kabisa. Alafu na ndugu zao wengine wamekaa hapa sehemu za Bubati ndio, na wengine sehemu za hapa nani Malende ndio. Yaani sasa ameanza kuisoma familia, ameona jinsi historia inavyoongea. Sasa sauti ya Mungu ikaenda Nazareti. Haleluya. Ndio ikamwambia Petro, peleka nyavu zako upande huu. Na alipozipeleka upande ule, maana neno la Bwana lilienda na uzima. Neno la Mungu lilikuwa na uzima. Kumpeleka mahali, kwa sababu neno la Mungu likikuweka mahali litakuwa na baraka. Haleluya. Litaenda na baraka. Alipomwambia peleka hapa, akapeleka pale, na alipopeleka pale, neema ikaenda na lile neno, na lile neno likatiisha vilivyokataa vikatokea. Hii ndio ikupeleke katika jina la Yesu. Hii ndio ikupeleke katika maisha yako. Imewezekana wamejua familia hii haiwezi kuzaa malkia, haiwezi. Wanajua malkia azaliwe kwa bosi fulani, azaliwe kwa waziri fulani, azaliwe kwa waziri fulani. Ndio unasikia watu wanasema mlevi aoe mlevi mwenzake, wengine wanasema mlevi aoe mlevi mwenzake, wengine wanasema maskini aoe maskini mwenzake. Haiendi hivi. Sema haiendi hivi katika jina la Yesu. Hii ni hesabu za watu. Hesabu za watu.
Mlivyozunguka katika mateso haya imetosha. Basi geukeni mkaenda upande wa kaskazini. Walipoenda upande wa kaskazini, ndipo wakapata njia ambayo wakahama kutoka milima ya Seiri, ndio wakaanza kwenda mbele. Haleluya! Neno la Bwana liko juu yako siku ya leo. Geuka uende kama vile Bwana anavyokuelekeza, utaona katika jina la Yesu. Hata kama wamesema kwenu hakutatokea malikia, atatokea katika jina la Yesu. Maana wanadamu hawana uwezo wa kuzuia sauti ya Mungu, itakutokea na utafika. Utafika kabisa. Kwa hiyo Nazareti ikawa ni kijiji ambacho kimepigika. Sasa usiku wa leo Mungu alivyonionyesha, alinionyesha kitu cha ajabu. Kuna rais mmoja nikimtaja mtamfahamu katika ulimwengu huu, rais mkubwa kabisa, akawa ameamua kuwabeba watu, akawa ameamua kuwabeba kiasi kikubwa cha walikuwa nikaona mabinti, nikaonyeshwa binti, nikaonyesha vijana, wavulana, hata nikaonyesha ili waweze kuenda katika nchi ya Amerika. Hiyo ndio ilikuwa ahadi, na hiyo ilikuwa ni mfalme wa Amerika ili awabebe. Nikaona helikopta yake imetua mahali ili waingie. Sasa wakaingia. Walipoingia sasa, kulikuwa mtumishi wa Mungu moja ambaye ilibidi naye aingie wa kwanza, kwa sababu tayari pasipoti yake na ilikuwa imeandikwa kabisa akae hata kwa nafasi ya kwanza. Lakini wakawa hata hawa walioingia hawataki kumsogelea, hawataki kumsogelea. Lakini akaforce mpaka ndege ikakaribia kuondoka wakati yeye hajaingia, ijapokuwa yeye ndiye alikuwa, wakasema walikuwa wanahitaji watu watatu na yeye alikuwa wa pili. Alikuwa wa pili. Yeye ndiye alikuwa wa pili, lakini sasa na wengine sasa wameitwa wasichana na wavulana wa nini. Katika maono yale yeye ndiye alikuwa kulikuwa wa kwanza na yeye akawa wa pili. Sasa inabidi waende. Sasa wengine wakakaa, yeye akawa amechelewa, wala kumuita wala nini. Sasa yeye naye sasa akaja, hakuna wa kumsogelea. Karibu hiyo helikopta inataka kuondoka ili wabebe hawa waende kabisa, na ilikuwa waende mara mbili, waende mara mbili. Walikuwa wameenda mara ya kwanza, naye ya mara ya kwanza hakuondoka, hakuenda, ijapokuwa pasipoti yake au vibarua vyake au ilikuandikwa aende hata kwa awamu ya kwanza, lakini pia na awamu ya pili nayo pia akawa amezuiwa, akawa amezuiwa. Sasa nikaona kitu cha ajabu. Sasa yeye akaja, hakuna wa kumsogelea, lakini rais afadhali akakaa nyuma. Wakati alikuwa amepata kakiti kidogo nyuma, ndio rais akamwambia, kumbe kulikuwa kuna kiti pale mbele, akamwambia njoo ukaa hapa, hii ndio nafasi unatakiwa kukaa. Akakaa. Lakini alipokuwa anakaa sasa, kukaja vita vya pili. Sasa ndege haiendi. Unaona? Ndio nataka nieleze nilichokipata juu ya watu kuchelewa. Sasa ndege ikawa haiendi. Kidogo nikaona kama ni gari. Yaani imerudi nyuma sasa, imekuwa kama ni gari sasa. Imekuwa kama ni gari. Sasa haiondoki. Wakati haiondoki nikaanza kuona sasa yule tena yule mchungaji tena akasikia haja ndogo. Sasa inabidi ashuke aende kwenye haja ndogo kabisa. Aende kabisa. Na wengine kulikuwa msichana na mwingine naye akaenda kama haja kubwa. Naye aende, naye anaenda. Si unaona? Hasa ijapokuwa kulikuwa kuna jambo ilinabidi kumetokea watengeneze labda hilo gari ili liweze kuenda. Lakini sasa hawa muda ya kuondoka ikawa imefika. Sasa huyu alienda kwenye haja ndogo na huyu alienda kwenye haja kubwa. Sasa watapitaje? Akajaribu kusema na panda inamshinda. Akajaribu kusema anaenda na fukusia labda tukue pikipiki nini. Hatimaye kwa ugumu akalifikia gari alijaenda. Nikaona tena ile gari limegeuka, limekuwa na tairi mbili, pine mbili. Hasa kadiri nikaona yule rais anakuwa kama amegongwa, ameenda kufanya ajali wakiwa ndani, anakuwa kama kichwa chake kimepondeka. Unaona hawa watu wanataka kupelekwa mahali pazuri, lakini sasa angalia jinsi mambo yalivyokuwa Yanaendeka. Kidogo kidogo nikaona kama amekuwa kana amepona, alafu sasa tena inabidi waende. Lakini mzunguko ili iliyokuwa ndege inakuwa long story, inakuwa long story, hakuna walikoenda, yani vitu vina mambo yanatokea, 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 yanatokea. Mwisho nikaona mfanya biashara moja mchawi kabisa, kamaona katika ile ndoto anatokea analiendea lile gari. Sasa na huyu naye aliyekwenda kwenye haja ndogo naye anatokea. Sasa nikashangaa gari limekuwa kama linakuwa na pina moja mbele na nyingine moja nyuma. Sasa nikaona kwamba hii kitu, yani hii safari, hata nilionyeshwa mji ambao wangepaswa kuenda ndani, mji ambao wangetakiwa waende ndani, lakini wakawa wamezunguka mpaka katika ile maono ilikuwa mzunguko na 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 mzunguko, ndio ikawa ni maisha ya watu. Yaani unaweza ukaahidiwa kitu na mtu mkuu, lakini unaona kinayumba, kinachelewa, sababu zinatokea, hiki kinatokea, akili yako nayo inaenda ovyo, na nini na nini, na mwili nayo inaenda ovyo, alafu mpaka unaona kwamba ulichokuwa umekusudiwa mwisho inakuwa kugumu kukifikia. Haya ndio maono niliyoyaona. Ndio Mungu akanionyesha ndivyo watu wanavyochelewa. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie, Yesu Kristo, nipe wepesi. Mahali nilikochelewa na kucheleweshwa, nikuamue Baba, ndani ya rehema na rehema yako unifungue katika jina la Yesu. Nimezunguka vya kutosha, ahadi zangu nimeziona, lakini kuzifikia imekuwa kugumu, maana kuna vita vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho, vinaendelea kwenye ulimwengu ya watu, vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa uchawi. Hawataki nifikie neno njema nililolipata madhabahuni, nililoahidiwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nifike Baba, nijalie neema, nipe neema ya kunifikisha mahali unanipeleka, mahali pa mambo yangu, mahali pa baraka yangu, mahali pa asali yangu, mahali pa vitu vyangu, katika jina la Yesu. Roho iliyonizungusha, roho iliyonizungusha, niachie katika jina la Yesu, niachie katika jina la Yesu. Roho ya kuchelewa na kucheleweshwa, niachie sasa. Achia maisha yangu, achia ufahamu wangu, achia hatua zangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inuka kwa miguu yako tuombe. Inuka kwa miguu yako tuombe. Nataka uombe zaidi. Hii ni ufunuo niliyaona, hata wengine niliwajua. Hata wengine wako hapa ninapowaona. Wale niliowaona katika yale maono wako hapa. Wako hapa niliowaona wengine katikati ya wale watu. Walikuwa wanaendea mji na mji nikauona vizuri. Nikauona kwamba una manyumba zingine zinaanzia kwenye udongo na zingine zinakuwa pembeni ya bahari, yani mji kabisa mzuri. Na mwingine mtumishi katikati yao alikuwa wa pili wa kuolewa katika ule mji. Lakini niliona mabinti wamekaa kabisa, lakini walivyokaa hakuna walikoenda. Kwa maana roho ya kuchelewa na kuwachelewesha ilipambana mpaka iliyokuwa helikopta ili wape, kwa sababu helikopta inamaanisha safari itaenda upesi. Inapovuka kwenye gari inaona kwamba manake itakuvuka milima itakuwa kazi, ikageuka kama tairi na tairi mbili manake kama pikipiki. Yaani unaona kwamba kwa sababu ukienda ndani ya bajaji kwamba unaenda Kenya, uende kwa bajaji, umeshindwa kabisa. Umeshindwa kabisa. Hii ndio niliyoyaona leo. Na sura za watu nikaziona, na ziko hapa zingine. Amen. Inua mikono yako juu. Nataka tufanye maombi ya vita. Nataka tufanye maombi ya vita kabisa. Nataka tufanye maombi ya vita ili lazima ufike kwenye ndoto njema ulizoziota.
Mahali ambapo umesikia mambo mema yanayokuhusu, kuna vitu vyema unaviona, lakini adui anachora michoro ya kichawi ili ya kuchelewesha, analeta sababu, analeta mvua zinanyesha kwa muda ambao haufai, analeta vizuizi kwa muda ambao haufai, muda ambao ungetakiwa kupokea kitu unaona haukipokee, muda ambao anasema na mvua yako itanyesha kwa wakati wake, manake na baraka yako itafika kwa wakati wake, haitacheleweshwa katika jina la Yesu, haitacheleweshwa. Hizi roho za kutuchelewesha, hizi roho za kuvamia magari zetu, za kuvamia helikopta ambayo ingekupeleka, kwa sababu mahali ambapo gari itamaliza masaa 2, kama gari kutoka hapa kwenda Beni inachukua saa 1, lakini ndege kwenda Beni inachukua dakika 10. Dakika 10 ni nyingi, ni karibu dakika 7. Ndege kutoka hapa kwenda Beni dakika 7 inakuwa imefika. Kutoka hapa kwenda Goma inakuwa ni, yani ukitoka hapa asubuhi mtafika jioni, lakini ni dakika 35, 35 minutes umekuwa umefika Goma. Kutoka hapa ukienda Kisangani, ukienda na gari lakini dakika 45 unakuwa umefika Kisangani, ijapokuwa ni karibu 100 kama kilomita ngapi thousand, unakuwa umefika, utafika kama siku 2 siku 3 Kisangani, lakini dakika 45 unakuwa umefika Kisangani. Hasa unaporudishwa kwenye hali ya gari, wakati ulikuwa umepanda ndege, umerudishwa chini, na isitoshe adui anakushusha mpaka unafika kwenye maisha ya kutembezwa na bajaji au na pikipiki, yani umeshindwa mpaka atakufikisha uende kwenye chukudu. Sasa hii ndio huwezi kufika, hii ndio umeisha. Ulikuwa umekaa kwenye gari, lakini tena inageuka inakuwa gari. Ndege inageuka inakuwa gari, inatoka pale inakuwa nini? Yaani unasikia na haja kubwa, unasikia haja ndogo, yaani masababu zinatokea, unapurika kwenye gari unaenda. Na sasa na safari yako inazidi kukwama. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, jioni ya leo kila kilichonikwamisha, naomba rehema yako Mungu, unitetee siku ya leo katika ibada hii. Bwana, tetea maisha yangu, nimechelewa ya kutosha Baba, nimechelewa, nahitaji neema yako ya kunivusha, ya kunipeleka. Nahitaji maisha ya ndege inayonipeleka Bwana kwa mwendo wa kasi, kudestinea maisha yangu, kudestinea watoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba sasa, piga mikono yako, omba sasa, vunja kila roho ya kuchelewa, kuchelewesha watoto wako, kuchelewesha vijana. Niliona vijana ndio walikuwa wengi, vijana ndio walikuwa wengi sana, waliokuwa wamekaa wameahidiwa mambo mema. Katika lile gari au hiyo ndege hamkukuwa watu wakubwa sana, watu wa umri mkubwa, walikuwa watu wa umri mdogo ambao walikuwa wanaenda katika mji ambao una baraka zao, wanaenda katika eneo la baraka zao. Wamekusudiwa kuenda kwenye mwendo wa ndege katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho za kuchelewa, roho za kuchelewesha, roho za kuchelewesha, mizimu ya mji, mizimu ya nchi, mizimu ya watu, mizimu ya urozi waliopiga madawa ili tuchelewe, katika jina la Yesu tunaziangusha, tunazichoma, tunaziteketeza madawa za kichawi waliotambika, kila tambikio lolote lililoinuliwa kuchelewesha hatua zetu, maisha yetu, vipawa vyetu, maneno yetu, habari zetu, teketea, haribika kwa jina la Yesu. Wafrima wa mji, wanaovina, wanaoagua, wanaosema, wanaotumia maneno, wasoma nyota, wasoma ramani, wasoma vitu, wasoma baraka, watafsiri wa nyota, wanapoona tunakokwenda wanainua vizingiti, wanainua viambaza katika jina la Yesu. Viambaza vya kichawi, sambaratika leo, anguka leo Teketea leo, vunjika leo, haribika leo, yeyuka leo, pondeka leo katika jina la Yesu. Omba kaka, omba mama, vunja kila kiambaza kilichowekwa mbele yako kukuchelewesha, kila neno lolote, kila ibada yoyote ya kichawi iliyotengenezwa kukuchelewesha, iliyotengenezwa kukuzuia, iliyotengenezwa kama ukuta, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jesus. Jesus. Ninaivunja. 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 Ninaivunja.
Roho za mikasa, roho za kuchelewa, roho za kuchelewa, wachorachora, wanaochora ramani za kuchelewesha, kwa jina la Yesu naondoa rika pa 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 pa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Kila roho ya kuchelewa. Kila roho ya kuchelewa. Ninaivunja. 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 Jioni ya leo. Jioni ya leo. Roho ya kunichelewesha.
Roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewa ndani ya maisha, ndani ya huduma, ndani ya kipawa, ndani ya kazi, ndani ya kindazi, ndani ya kazi, ndani ya kazi, ndani ya kazi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, piga mikono yako, angusha kizuizi chochote kwenye maisha yako, kizuizi chochote kwenye maisha yako, kukurudisha nyuma, roho ya kukurudisha nyuma, unarudia nyuma, umepanda gari unarudisha nyuma, linageuka geuka, linapata ajali, roho ya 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 ajali, gari linakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kunichelewesha. Ninaivunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Naenda kuivunja. Naanza vunja. Naanza vunja.
Kuchelewa, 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 kuchelewa na kucheleweshwa kwa jina la Yesu.
Navunja. Navunja. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Sababu zote, sababu zote, sababu zote yaka papa haya ya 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 ya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nazizima. Nazivunja. Kwa jina la Yesu. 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 Naenda kuzima.